Apewe sifa Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na akaziumba hata nchi kupitia mwanaye ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Basi karibu sana katika mafundisho kutoka Africa Repent. Mungu anapendezwa tuangalie Kutoka 12, Kutoka 12. Tutaangalia mambo ambayo ni msingi kwanza, tukiangalia tangazia damu kwa uwezo wa Kristo, tangazia chachu na pia tangazia waliotahiriwa. Kuko na masharti ambayo Mungu alipatiana katika ile siku ya Kutoka, ambayo ile siku ya Kutoka inaashiria wokovu kwa neema kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiangalia kwa Kutoka 12 mstari wa 5, wanyama mtakao wachagua lazima wawe wa kiume. Mnyama yule mwanakondoo ambao atakaomchagua lazima awe wa kiume, wa umri wa mwaka mmoja, wasiokuwa na dosari, waweza kuwachukua kati ya kondoo au mbuzi. Tutaangalia Mungu anawapatia amri wana wa Israeli kupitia Musa kuhusiana na yule mwanakondoo wa Pasaka. Ilikuwa ni lazima awe dume na pia awe wa umri wa mwaka mmoja na pia asiwe na dosari. Cha tuangalie mstari wa 7. Ndipo watakapochukua baadhi ya hiyo damu na kuipaka kwenye vizingiti vya juu ya mimo ya milango ya nyumba ambamo watakula wana kondoo hao. Naweza angalia mstari wa 12. Usiku huo huo nitapita katika nchi yote ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, nami nitaihukumu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mungu anaeleza kabisa, tukiangalia katika Mwanzo, Wanaisraeli wanaambiwa kweli watachukua mwanakondoo watamchinja, alafu tunaona lango hili litakuwa ni lango letu. Hili ni lango. Wanaambiwa wafanye nini katika hili lango? Mstari wa 7, ndipo watakapochukua baadhi ya hiyo damu na kuipaka kwenye vizingiti vya juu ya mimo ya milango ya nyumba ambamo watakula wanakondoo hao. Vizingiti vya mimo ni hapa na hapa na hapa. Usiku huo huo nitapita, Mungu atapita katika nchi yote ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, nami nitaihukumu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Damu itakuwa ishara kwa ajili yenu na kuonyesha nyumba ambazo mtakuwemo, nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu. Hakuna pigo la uharibifu litakalowagusa nyinyi nitakapoipiga Misri. Damu alikuwa ike katika sehemu mbili, hapo juu ya mlango na katika vizingiti sawa sawa.
Alafu sharti lingine walipewa kando na hii, watu wengi sana wanasimama hapa kwa damu, wanasema okay, hii damu kweli kabisa, hii damu inaashiria nini? Hii damu inaashiria hakika mwanadamu ameokolewa, mwanadamu ameokolewa, ameokolewa kwa neema, ameokolewa kwa neema kupitia imani. Sawa kabisa, hii damu. So watu wengi kweli wanaamini sawa, kwa sababu mwanakondoo tutamwangalia zaidi. Mwanakondoo ni kivuli cha Yesu Kristo aliyochinjwa kwa ajili ya toba na hata kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kweli kabisa mpaka hapo, lakini kuko na sharti lengine hapa, chachu. So nisibaki hapa tu niseme mimi Mungu amesema akiona damu, akiona damu atafanya nini? Atapita. Hasira na ghadhabu ya Mungu imefanya nini? Imepita. Hii ni kweli kabisa. Sharti lingine haikuishia hapa kwa damu tu. So shetani wanafunga watu wengi sana hapa kwa damu, anawafungia tu hapa kwa damu, watu wanabaki na hapa kwa damu, lakini kuna mambo mengine ambayo Mungu alisema yakipatikana, huyu mtu aliye ndani atakataliwa mbali. Ya huyu mtu aliye ndani akipatikana na chachu atakataliwa mbali. Huyu mtu aliye ndani kama hajatairiwa, hajapata tohara ya moyo, huyu mtu atakataliwa pia. Ndiyo, kuna uwezekano kwamba anaweza kuwa mali hapa akakaa mali hapa, malaika wa Bwana, Bwana akipita, Bwana akipita ampite kweli, huenda, lakini kesho alfajiri kama alipatikana na chachu atatolewa kama wana wa Israeli wengine wenye wamekuwa wakitolewa, akina Miriam wakiwekwa kando ya kambi la wana wa Israeli, akina Akan ambao walipatikana na wizi wakaekwa kando, wakapigwa mawe, uovu huo ukaondolewa Israeli. So kuna masharti mengine ambayo ni msingi kabisa ambayo shetani hataki mimi na wewe tuyazingatie, na kwa sababu masikio yetu yanawasha, nafsi zetu yataka kusikia kitu ambacho moyo wetu unataka. So tayari masikio yanawasha, nataka tu nisikie kuhusiana na damu, nataka nijue tu kuhusiana na damu. Lakini kuna mengine wapendwa, katika hiyo hiyo Kutoka 12. Acha tuangalie sharti lingine ambalo hawa walipewa. Angalia Kutoka 15. Tukishuka chini kuna masharti mengine. 15 wanaambiwaje? Kwa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Katika siku ya kwanza mtaondoa chachu yote ndani ya nyumba zenu, kwa maana yeyote atakayekula chochote chenye chachu kuanzia siku ya kwanza hadi ya 7 lazima akataliwe mbali kutoka Israeli. Mstari wa 15, kuna chachu. Yoyote ambaye tumeona damu ni kwa imani, kwa neema. Hii inaashiria tumeokolewa kwa neema kupitia nini? Imani. Sawa sawa. Tumeona chachu. Yoyote ambaye angepatikana na chachu kwa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Katika siku ya kwanza mtaondoa chachu yote ndani ya nyumba zenu, kwa maana yeyote atakayekula chochote chenye chachu kuanzia siku ya kwanza hadi ya 7 lazima akataliwe mbali kutoka Israeli. Mungu anasema chachu ikipatikana kutakuwa kufanya nini? Kukataliwa mbali. Kataliwa mbali. Hii chachu haikuwa inapaswa ipatikane. Kwa kimombo inaitwa cut, you will be cut off. Tutaangalia inamaanisha nini. Mungu anasema chachu, Mungu anasema chachu. Mstari tunaweza angalia katika 17 ni sawa, ama tunaweza soma 16. Katika siku ya kwanza Mtakuwa na kusanyiko takatifu. Wanaambao ondoe chachu, maana kusanyiko litakuwa takatifu. Chachu ikiwa kusanyiko linakuwa si takatifu. Na kusanyiko jingine katika siku ya saba. Katika siku hiyo msifanye kazi kamwe, isipokuwa kutayarisha chakula cha kila mmoja. Hilo ndilo tu mtakalofanya. Mstari wa 17 bado ni lile lile sharti. Mtadhihinisha siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu, kwa sababu hiyo ndiyo siku ile niliyovitoa vikosi vyenu kutoka Misri. Mtaiadhinisha siku hii kwa vizazi vyote, kwa vizazi vyenu vyote kuwa amri ya kudumu. Mstari wa 18. Katika mwezi wa kwanza mtakula mikate isiyotiwa chachu. Katika mwezi wa kwanza mtakula mikate isiyotiwa chachu. Huu mwezi wa kwanza ni upi? Bado ni Kutoka 12. Bwana akamwambia Mose na Aaron katika nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, yaani mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Ni huo huo mwezi ambao Mungu alikuwa anawaambia waeke damu, waeke damu. Ni huo huo mwezi ambao ni huo huo mwezi chachu haifai ipatikane katika vyumba vyao, la sivyo chachu ikipatikana basi Bwana atawapita kweli, sababu amesema nikiona damu, lakini kesho alfajiri huyu mtu atatolewa kwa ajili ya chachu. Na kwa ajili chachu ilikuwa sharti moja ya neno la Bwana, huyu mtu atatengwa, ataekwa kando, atakataliwa miongoni mwa wana wa Israeli. Katika mwezi wa kwanza, ni hiyo hiyo, ni huo huo mwezi, mtakula mikate isiyotiwa chachu kuanzia jioni ya siku ya 14 hadi jioni ya siku ya 21. Wanaambiwa sile chachu, chachu haikufaa ipatikane hapa. Mstari wa 19, kwa muda wa siku 7 isionekane chachu yoyote katika nyumba zenu, yeyote isionekane chachu. Alaye chochote chenye chachu ndani yake lazima akataliwe mbali kutoka jumuiya ya Israeli, akiwa ni mgeni au mzaliwa. Msile chochote kilichotiwa chachu popote mwishipo, ni lazima mle mikate isiyotiwa chachu. Chachu ilikuwa mojawapo ya amri, ya sharti. Hapa ndani Mungu hakutaka chachu. So licha ya kuwa nitakuwa naeka damu, Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa nitakuwa nimeweka damu na niko naamini kwamba nimeokolewa kwa imani kupitia samani, nimeokolewa kwa neema kupitia imani. Mimi na wewe tukiwa hapa ndani, damu ndiyo kwa neema kupitia imani, sawa kabisa. Sharti lingine nisibaki hapo. Watu wengi sana shetani anawafungia hapo. Wajua nimeokoka ndiyo, lakini ukichunguza moyo wake waona chachu. Huyu mtu kumbe anakataliwa mbali, lakini bado anaishi na neno nusu. Mungu alisema kwamba akiona damu atapita, ndiyo, na pia anasema chachu isipatikane. Bado ni lile lile neno la Mungu. Nikilichukua nusu inamaanisha kuna makosa. Nikilichukua nusu inamaanisha si neno la kweli la Mungu. Chachu haikupaswa ipatikane. Chachu ingepatikana mtu angekataliwa mbali. Next. Acha tuangalie hii chachu inaashiria nini na huku kukataliwa pia inaashiria nini.
Hii ni Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza. Tunaangalia hii chachu ambayo inaongelewa. Kweli kuna damu sawa sawa. Hili ni kanisa la Wakorintho. Hili ni kanisa la Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Wakorintho ni hili. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu liloko Korintho, kwa wale waliotakaswa katika Kristo Yesu na walioitwa kuwa watakatifu, pamoja na wale wote ambao kila mahali wanaliita jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na wetu pia. Kwa kanisa la Mungu. Hili ni kanisa la Mungu. Sawa sawa, hili ni kanisa la Mungu. Wacha tuandike tu kanisa la Wakorintho. Wakorintho. Hili ni kanisa la Wakorintho. Tunajua kanisa la Wakorintho ni kanisa la Mungu. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, sawa sawa, kwa wale waliotakaswa, wametakaswa kweli, wametakaswa kupitia ino damu. Apewe sifa Yesu Kristo. Na kwa wale waliotakaswa katika Kristo Yesu na walioitwa kuwa watakatifu, wameitwa pia wawe watakatifu. So ni wametakaswa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, pia wanaitwa watakatifu. Ni mtakatifu. Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So tuangalie ni nini kilipatikana huko. Hii ndiyo chachu ambayo Mungu anaongelea. Damu iko sawa kabisa. Tumeona imemtakasa na ikamfanya iwe mtakatifu, imemtenga na dhambi. Huo ndo maana ya utakaso, kutengwa na dhambi. Next tunaona yamkini habari imeenea katika hilo kanisa la Wakorintho ambalo la watakatifu. Yamkini habari imeenea ya kuwa miongoni mwenu kuna uzinzi ambao haujaonekana hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu. Kuna uzinzi kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake. Sawa, kuna nini umepatikana? Nini imepatikana huku ndani? Uzinzi. Uzinzi ni chachu. Uzinzi. Uzinzi ni chachu. Uzinzi haipaswi kupatikana huku ndani. Uzinzi haupaswi kupatikana katika kanisa la Wakorintho. Uzinzi ni chachu, lakini umepatikana. Tunajuaje uzinzi ni chachu? Acha tuangalie mstari wa 7. Mstari wa 7. Ondoeni chachu. Ni hiyo hiyo habari moja ikashuka. Tukifika 7 wanaambiwa ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama vile mlivyo. Kwa maana Kristo mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha kutolewa kuwa dhabihu. Tumeona Yesu Kristo ndio mwana kondoo wa Pasaka. Hii damu tuambiwa tuondoe chachu. Tuambiwa tuondoe chachu. Uzinzi haupasi kupatikana katika ndani ya kanisa. Haupasi kupatikana. Uzinzi ni chachu. Sasa umeelewa kwamba chachu ingekuwa inapatikana katika nyumba ya wana wa Israeli ambao wale watu wanaokolewa pia wanaitwa nyumba za Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Ndani yao hakupaswi kupatikana chachu yeyote. Uzinzi haupaswi kupatikana ndani ya hii nyumba, ndani ya nyumba ama moyo wa Mkristo. Uzinzi haupaswi kupatikana. Uzinzi ni chachu. Apewe sifa Kristo. Uzinzi ni chachu. Ndio maana wanaambiwa chachu isipatikane, licha ya kuwa damu kwa neema kupitia imani tumeokolewa kwa hii damu, lakini wanaambiwa sharti lingine, chachu haipaswi kupatikana ndani ya nyumba yao. Chachu haipaswi kupatikana. Chachu ikipatikana katika moyo wangu, chachu ikipatikana katika moyo wako, kama vile hizi nyumba, chachu ingeweza kupatikana kweli, huyu mtu angekuwa kama Misri tu. Wamisri hawakuwa na damu. Wamisri wangeuawa.
Na mimi chachu ikipatikana hapa, Mungu anasema nitakataliwa, kukataliwa mbali miongoni mwa wana wa Israeli, kukataliwa mbali miongoni mwa wale ambao wameitwa kuwa wateule. Pia ukiangalia kanisa la Waefeso, Waefeso 5, hili ni kanisa la watakatifu. Hili pia tunaweza angalia hapa kanisa la Waefeso. Hili ni kanisa la watakatifu kama vile kanisa la Wakorintho. Wametakaswa, yes. Wameoshwa, yes. Alafu anaambiwaje? Chachu haipaswi kupatikana, lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu, wala uchafu wa aina yeyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu. Usherati ni chachu. Uzinzi ni tendo la ndoa mahali hakuna ndoa. Usherati tunaambiwa usherati usitajwe. Usherati usitajwe miongoni mwa watakatifu. Kweli kuna damu na tuambiwa chachu isipatikane. Uzinzi tumeona ni chafu katika maandiko wa Korintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Tukaona pia hapa Waefeso ambao ni kanisa la watakatifu pia kama kanisa la Wakorintho, wanaambiwa kweli kuna damu, wamefanyika watakatifu kweli. Wakorintho vile vile tumeangalia kwa Wakorintho. Kwa Waefeso pia ni hivyo hivyo. Hili ni kanisa la watakatifu. Wanaambiwa lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu, wala uchafu. Uchafu pia unaambiwa usitaje wa aina yoyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu. Watakatifu ni huyu. Mtakatifu ni yule ambaye ameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kweli yuko ndani ya damu, lakini kuna sharti lingine, chachu. Shetani anatufunga hapa kwa damu tu. Amini damu tu. Weka imani yako kwa damu tu. Lakini ukichunguza mioyo ya watu unakuta kuna chachu. Unakuta kuna chachu ambao haiwezi kusemezeka. Unakuta kuna chachu wapendwa. Unakuta kuna chachu. Kumbe hawa watu wakiendelea hivyo wanakataliwa mbali. Kwa sababu tukiendelea katika hili andiko, lakini uasherati usitajwe, hii ndio kukataliwa mbali. Lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu, wala uchafu wa aina yeyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu. Wala pasiwepo mazungumzo machafu ya aibu au maneno ya upuzi au mzaa ambayo hayafai. Badala yake mshukuruni Mungu. Kwa habari ya mambo haya mujue hakika kwamba msherati wala, hizi ni chachu, hawa ni wale watu ambao wamepatwa na chachu. Msherati ni mtu ambaye amepatikana na chachu, licha ya kuwa yuko kanisa la watakatifu, licha ya kuwa ni mtakatifu, lakini tunaambiwa chachu haikupaswa kupatikana katika vyumba vyao. Msherati ni mtu ameguswa na chachu, wala mtu muovu, yule ambaye anatenda machukizo mbele za Mungu, wala mwenye tamaa mbaya. Mtu kama huyo ni mwabudu sanamu, kamwe hata urithi ufalme wa Kristo na wa Mungu. Hata urithi ufalme wa Kristo na Mungu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hata rithi. Huyu mtu akiwa na chachu, sawa, chachu, licha ya kuwa utakuwa chini ya damu, kama hili kanisa limeokolewa, liko chini ya damu. Tafadhali usidanganywe. Tafadhali, licha ya kuwa uko chini ya damu ya Yesu Kristo, mwana kondoo wa Pasaka, kuna chachu. Nini itafanyika kukiwa na chachu? Naambiwa hata kuwa na nini? Kwa habari ya mambo hayo mujue hakika kwamba msherati wala mtu muovu wala mwenye tamaa mbaya, mtu kama huyo ni mwabudu sanamu, kamwe kamwe hata urithi ufalme wa Kristo na wa Mungu.
Kwa ufalme wa Kristo Yesu na Mungu, tumeona mtu akiwa na chachu atakataliwa mbali. Huyu anakataliwa mbali, anaambiwa hata urithi. Kwa ufalme wa Kristo na Mungu kuna uzima wa milele. Kuna uzima wa milele. Anaambiwa hata urithi. Hata watu wengi wanafikiria kwamba ataingia mbinguni lakini hatarithi. Ataingia lakini hatarithi. Kumbuka uzima wa milele uko mbinguni pia. Tunapopokea Yesu Kristo hapa duniani tunapewa uzima wa milele kweli. Tunapoamini mwanakondoo wa Pasaka anayetupatia toba, anayetupatia huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu kwa neema kupitia imani. Basi tunaangalia kwamba tunafanyika nini? Tunafanyika watakatifu, yes, walio ndani ya damu ya Kristo, wamefunikwa, dhambi zao zimestiriwa. Lakini haikuishi hapo, waliambiwa chachu, chachu isipatikane. Chachu isipatikane katika moyo wangu na moyo wako. Chachu. Nikipatikana na chachu, naambiwa sitaurithi. Sitaurithi, sitakuwa na urithi kwa Mungu na Yesu Kristo. Kwa ufalme wa Mungu sitakuwa na urithi na wa Yesu Kristo. Kwa ufalme wa Mungu kuna nini? Uzima wa milele. Nikiambiwa sitarithi chochote katika ufalme wa Mungu na Kristo, inamaanisha hata uzima wa milele sitaurithi. Sitaurithi. Kama sitarithi taji, basi pia uzima wa milele tukitoka hapa twaenda kurithi mbinguni. Na kama basi sitakuwa na urithi katika Yesu Kristo na Mungu, inamaanisha sitarithi chochote. Uzima wa milele sitarithi chochote, ahadi zote sitazirithi. Inamaanisha mwisho huyu mtu ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti, atakataliwa mbali. Kukataliwa mbali pia Mungu analeta wazi kwa kitabu cha Yohana. Kukataliwa mbali, Yohana 15. Yohana 15, Yohana 15 mstari wa kwanza, maneno ya Kristo: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu Kristo yeye ndo mzabibu kweli. Tukiamini damu ya Yesu Kristo kwa uwezo wa Mungu, Yesu anakuwa mzabibu, sisi tunakuwa matawi, tunakuwa ndani ya mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ambaye ni mkulima ulikata, nalo kila tawi lizaalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata. Tawi ambalo alizai ni sawa na niko kwa uzinzi, niko kwa usherati. Tawi ambalo halizai. Kristo ni mzabibu. Hii damu ni ya Yesu kweli kabisa, damu ni ya Yesu. Mimi na wewe ambaye ni huyu ni tawi. Yesu ni mzabibu, sisi ni tawi. Kweli tuko chini ya damu ya Yesu Kristo, lakini kuna sharti hapa: kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata, nalo kila tawi linalozaa ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata. Twaona nikiendelea kuzaa matunda ambayo ni ya uzinzi, matunda ambayo ni ya usherati, matunda ambayo ni ya tamaa mbaya, matunda ambayo ni ya chuki, matunda ambayo ni ya hasira, matunda ambayo ni ya faraka, Mungu ananiambia atanikata, atanikata, nitatolewa. Vile vile kama walivyoambiwa, mtu yote atakapopatikana na chachu atatolewa miongoni mwa wana wa Israeli, to be cut off, atakatwa, ataondolewa miongoni mwa wana wa Israeli. Ya, hivyo ndio Mungu anasema this person will be cut off, atakatwa kutoka kwa Kristo ambaye ni mzabibu, atakuwa hayupo tena kwa mzabibu. Nikikatwa, mfano nimepatikana katika uchafu huu, Na bila toba nimeendelea, nimeendelea, nimeendelea. Toba ni kuacha na kugeuka kutoka kwa huo uchafu. Naambiwa nitakatwa. Kukatwa inamaanisha nitaondolewa mbali. Uzima wa milele sitaurithi. Watu ambao wanaishi maisha haya hawana urithi katika ufalme wa Mungu, hawana urithi. Mstari wa 7 bado ni Yohana 15 mstari wa 7, samani mstari wa 6. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kuanguka, samani na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu, Yesu Kristo anasema, hutupwa nje. Kuna sharti hapa, napaswa nikae ndani ya Kristo. Nisipokaa ndani ya Kristo nitatupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Alikuwa mtakatifu ndiyo, alikuwa chini ya damu ndiyo, alikuwa ameoshwa ndiyo, lakini anaambiwa chachu isipatikane nyumbani mwake. Nyumba ni moyo, moyo. Chachu isipatikane katika moyo, uzinzi usipatikane katika moyo, usherati usipatikane katika moyo, chuki isipatikane katika moyo, hasira isipatikane katika moyo, uovu ama mienendo mibaya isipatikane katika moyo. Chachu, chachu, chachu isipatikane. Nisiseme niko chini ya damu, mimi ni mtakatifu, lakini nikijichunguza bado niko kwa usherati na uzinzi, alafu najidanganya kwamba Mungu ataangalia hizi, Mungu ataangalia damu. Kweli kabisa Mungu alisema when I see the blood I will pass over. Kweli kabisa Mungu alisema nikiona damu nitapita juu, lakini haijaisha hiyo sharti. Anasema pia chachu isipatikane. Nikipata chachu, chachu ikipatikana, huyu mtu atakataliwa, atakataliwa mbali, na kuna urithi kwa mtu kama huyu. Tumeona wapendwa, tusijidanganye. Tusome neno la Mungu vile lilivyo na tuamini vile lilivyo, hiyo imani, ili tutembee vile Mungu anataka tutembee kwa imani ya neno lake. Apewe sifa Kristo. Chachu ni kutengwa, tumeona ni kukataliwa mbali. Ikipatikana unakataliwa mbali. Basi pia acha tuangalie mambo mengine ambayo pia ni ya muhimu zaidi. Tumeona kwamba chachu ilikuwa haipaswi kupatikana miongoni mwa hawa watakatifu, na tukaona pia usherati usitajwe kamwe. Tumeangalia Waefeso ngapi? Waefeso 5 mstari wa 3. Tuambiwa uasherati usitajwe, usherati, uasherati, kuna e hapa, sawa. Usherati usitajwe hata huku ndani, hata maneno machafu si eti hata tusifanye, tunaambiwa hata yasitajwe. Uasherati ni chachu, uasherati ni chachu. Kuna sharti lingine bado kwa damu, tutaangalia. Kuna sharti lingine bado, tuko hapo kwa damu. Kweli wamesikiza Injili, kweli umesikia Injili ya Yesu Kristo. Pitia hiyo Injili Mungu akakupatia toba, ukaamini damu, na ukawa unaishi chini ya damu.
Sawa sawa. Nimesikiza injili ya Yesu Kristo kweli, kwa hii damu nimeiamini na nikahesabiwa haki. Sawa sawa, mpaka hapo ni sawa kabisa. Warumi inasema hivyo. Warumi 5, Mungu anatuambia hivyo. Warumi 5 mstari wa 9. Warumi 5:9. Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake. Ya kweli tumehesabiwa haki kwa hii damu, tumehesabiwa haki kwa hii damu, tumeiamini na tumehesabiwa haki kwa hii damu, damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kwa hii damu na Kristo apewe sifa kwa hayo. Pia pasa nielewe na wapaswa pia uelewe kwamba tumehesabiwa msamaha, tumehesabiwa msamaha kwa hiyo damu. Mathayo 26, tumehesabiwa msamaha, yani tumepata ondoleo la dhambi kupitia hiyo damu. Mathayo 26:28, maneno ya mwanakondoo wa Pasaka ambaye ni Kristo Yesu. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hii damu hapa tumeona ni Warumi, Romans 5:9, Romans 5:9. Pia kwa Mathayo ngapi? 26:28. Sawa kabisa, tumepata nini? Acha turegelee tena tafadhali. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hii damu ambayo tumeiamini tumepata ondoleo la dhambi. Apewe sifa Kristo. Kwa hii damu tumepata haki, kwa hii damu tumepata ondoleo la dhambi. Kwa hii damu tuangalie Wakolosai, Colossians. Hii ni Wakolosai 1, Wakolosai 1:22. Lakini sasa hata tuanze 21. Hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili. Tumepatanishwa kwa njia ya mwili. Huyu aliyeuawa hapa ni mwana kondoo. Haleluya! Huyu aliyeuawa ni mwana kondoo. Tumeona kondoo dume. Yesu Kristo ni kondoo wa Pasaka, ni kivuli cha Yesu Kristo kweli. Kweli kupitia huyu kondoo, kupitia huyu kondoo ambaye kondoo ni Yesu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Pasaka, kondoo wa Pasaka. Yaani Yesu Kristo huyu kondoo. Huyu kondoo ni Yesu Kristo. Kwa huyu kondoo Mungu anatupatia vitu, anatupatia huzuni ya kiungu, huzuni ya kiungu ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kutubu na ili tuweze kupata nini? Wokovu.
Iko katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Second Corinthians 7 verse 10. Kwa maana huzuni ya kiungu hufanya toba, nayo toba huleta wokovu. Tunaposikia injili ya Yesu Kristo kuhusiana na dhambi zetu, uovu wetu, uasi wetu, Mungu anatupatia huzuni ya kiungu. Tunahuzunikia dhambi zetu, makosa yetu na uovu wetu kabisa. Hiyo huzuni si yetu, ni huzuni ya kiungu. Hiyo huzuni inatufanya tutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uovu wetu wote, dhambi zetu zote na makosa yetu yote. Kutubu. Kwa Ezekieli 18 mstari wa 30, mstari wa 30 na 31. Nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, kutubu. Geukeni kutoka kwa makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yetu yote. Mungu anapotupatia huzuni ya kiungu, Mungu anapotuvuta kwa Yesu Kristo, tunapewa huzuni ya kiungu, toba na wokovu. Wokovu ni hii tumezungumzia hapa, kwa neema kupitia imani, kwa imani kupitia neema, sawa sawa. Mungu anatupatia nini? Anatupatia wokovu. Hili ndio neno nilikuwa nalitafuta. Wokovu ni hapa kwa Wakolosai sasa. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili. Mwili ni wa huyu kondoo, ndio maana tumechora kama kondoo hapa. Mwili, njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama. So huyu Wakolosai 1:22, kupitia mwili wa huyu kondoo ambaye ni kondoo wa Pasaka, Yesu Kristo amefanyika mtakatifu. Mtakatifu. Sawa sawa. So amefanyika mtakatifu, huyu ni mtakatifu kama huyu hapa. Lakini kumbuka masharti ni yale yale. Masharti ni yale yale. Chachu haipaswi kupatikana katika moyo wake. Chachu ikipatikana basi atakataliwa mbali. Chachu haifai kupatikana katika moyo wako na moyo wangu. Kwa watakatifu uzinzi, uasherati usitajwe, uchafu usitajwe wa aina yoyote. Chachu inaondolewa. Sharti lingine ilikuwa ni lazima wakae ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni lazima wakae ndani ya damu, wakae ndani ya damu. Yaani tukiokolewa, sharti bado tuko kwa damu, twapaswa tukae, bado tuko hapa kwa damu, bado tunazungumzia damu. Licha ya kuwa tumezungumzia chachu, tutaregea tena kwa uwezo wa Mungu, lakini bado tunaangazia pia damu. Sharti nyingine ilikuwa wasitoke, wasitoke nje ya tandika damu, kwa sababu nyumba yao ilikuwa na damu. Hii damu ndio ilikuwa inawastiri. Sawa sawa. Sharti licha ya kuwa ni mtakatifu ndiyo kupitia mwana kondoo, sawa kabisa, ambaye ni Yesu Kristo, licha ya kuwa ni amepata ondoleo la dhambi ndani ya moyo wake, kweli hana dhambi kupitia Adamu ya Yesu Kristo, licha ya kuwa amehesabiwa haki kupitia imani, ni mtakatifu sawa, lakini waliambiwa wasitoke nje. Nje inamaanisha wasitoke nje ya damu, wasitoke nje ya damu. Kutoka 12, Kutoka 12 mstari wa 22, chukueni kitawi cha hisopo, kichovyeni kwenye damu iliyopo kwenye sinia na kuipaka Baadhi ya hiyo damu kwenye vizingiti na kwenye mimo yote miwili ya mlango. Sawa. Mtu yeyote asitoke nje ya mlango wa nyumba yake mpaka asubuhi. Tarejelea tena. Chukueni kitawi cha hisopo, kichovyeni kwenye damu iliyopo kwenye sinia na kuipaka baadhi ya hiyo damu kwenye vizingiti na kwenye mimo yote miwili. Vizingiti na mimo, mimo ni hii miwili, kizingiti ni hiki, sawa. Mimo miwili, kizingiti. Tuendelee. Mimo yote miwili ya mlango. Mtu yeyote, sharti hili ni sharti tafadhali. Mtu yeyote asitoke nje ya mlango wa nyumba yake mpaka asubuhi. Mungu anasema mtu yote alikuwa asitoke nje ya ile damu, asitoke nje ya nyumba yake. Bwana apitapo katika nchi yote kuwapiga wa Misri, ataiona damu juu ya vizingiti na kwenye mimo ya milango, naye atapita juu, wala hata mdhuru samani, wala hata mruhusu mwangamizaji kuingia katika nyumba zenu na kuwapiga nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mungu anasema kweli damu imekuwa kwa kizingiti na mimo. Mungu anasema atapita, hata ruhusu yule ambaye ana mwangamizaji anaangamiza awadhuru. Mwangamizaji atapita hivyo. Umeona venye mwangamizaji atapita? Mungu anasema atapita juu, inaitwa pass over. Maana yake kuna nini? Kuna mtu amefanyika mtakatifu. Mungu amehukumu dhambi ya huyu, dhambi yake imehukumiwa kwa mwana kondoo. Warumi Romans 8:3. Mungu amehukumu dhambi ya huyu kwa mwana kondoo. Mwana kondoo akichinjwa, dhambi hii ya huyu imekuwa hapa, Mungu ameihukumu hii damu sasa imepakwa hapa. Hasira ya Mungu haiko juu yake, ghadhabu ya Mungu haiko juu yake kwa sababu damu iko hapa. Dhambi yake tayari imehukumiwa kwa mwanakondoo. Huyu mwanakondoo alipochinjwa, uhai ulipotoka, mshahara wa dhambi ni mauti. Uhai wa mwanakondoo umelipa deni la dhambi la huyu mzaliwa wa kwanza. So huyu mzaliwa wa kwanza hayuko chini ya hasira ya Mungu. Mungu akiona hii damu, dhambi yake tayari imehukumiwa, dhambi yake imehukumiwa. Hasira ya Mungu haiko, hasira ya Mungu imesongezwa mbali na hii damu ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anasema atapita, kwa sababu kweli ni mtakatifu, kweli ni amepata ondoleo la dhambi sawa sawa. Hasira ya Mungu haiko juu yake kwa sababu dhambi yake imeondolewa. Kweli pia ni mwenye haki. Mungu hawezi haribu wenye haki. Abrahamu alipokuwa anaongea na Mungu, Abrahamu alimwambia Mungu, kweli unaweza haribu mwenye haki? Kweli Mungu akamwambia hawezi haribu mwenye haki pamoja na watu waovu. Hakika kweli Mungu hawezi haribu mwenye haki. So huyu hasira ya Mungu haitakuwa juu yake, huyu ataishi. Lakini kuna sharti, ameambiwa wasitoke nje ya damu. Watu wengi hupenda kusema bwa, niko chini ya damu, nimeamini damu. Lakini kumbuka kuna sharti, tumeambiwa tusitoke nje. Tunapookolewa hatupaswi kutoka nje ya mafundisho ya Yesu Kristo. Hatupaswi kutoka nje, tunaambiwa tukae ndani ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya mzabibu. Acha tuangalie Yohana ile ambayo tumesoma. Kukaa ndani ya damu inamaanisha nini? Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata. Tukikaa ndani ya damu ya Yesu Kristo inamaanisha kukaa ndani ya uokovu. Kukaa Ndani ya damu. Haya ndio maisha ya Mkristo. Kukaa ndani ya damu ni kukaa ndani ya wokovu. Ni kukaa ndani ya wokovu, si kuzaa matunda mabaya. Hii si kukaa ndani ya damu. Hii si kukaa ndani ya damu. Hii si kukaa ndani ya damu kabisa. Kuzaa matunda mabaya alafu kusema mimi naamini damu, niko ndani kama huyu. Watu wengi sana wanasema pia, wengine wamewahi kusema hivi, malaika ama Mungu alikuwa anaangalia damu. So hapa ndani hata nikiwa nafanya mfano, wengi husema hapa ndani nikiwa nafanya usherati, si niko ndani ya damu, si ndio? Hapa ndani nikiwa nafanya uzinzi, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, malaika wa Bwana atapita, venye wengi wanasema malaika wa Bwana atapita ama mwangamizi atapita, lakini nikiwa ndani na damu iko hapa, niko na usherati na niko na uzinzi, bado nitaishi. Hii ni chachu. Hii ni chachu. Utakataliwa mbali. Hii si kukaa ndani ya damu. Hii si kukaa ndani ya damu. Yesu anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa Baba yangu likata. Baba yangu likata. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Akiendelea eti anaamini kuna damu, anaamini damu katika lango, alafu anaendelea kufanya uzinzi, anaendelea kufanya usherati, anaendelea na kutosamea ama uadui. Uadui inamaanisha bado hii damu itamkava. Yesu anasema hapana, mtu kama huyo hutolewa, mtu kama huyo hutolewa, ni tawi linatolewa, mtu kama huyo anatolewa na kufanywa nini? Na kukatwa na kutupwa. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu. Kukaa ndani ya Yesu ni kukaa ndani ya damu ya Yesu, ni kukaa ndani ya wokovu, ni kutembea katika maadili mema ambayo Mungu ametupatia, ni kutembea katika njia za haki, ni kuamini ile kazi ambayo Kristo ametupatia, imetupatia haki na tupaswa tutembee katika njia ya haki. Haki inamaanisha maadili mema. Napaswa tutembee katika maadili mema. Usiibe ni usiibe, usiue ni usiue, usizini ni usizini, usisingizie jirani yako uongo ni usisingizie jirani yako uongo. Mpaka tutembee katika hiyo maadili mema. Hapo sifa Kristo. Kwa hivyo sasa nisikae katika udanganyifu. Sawa, nisikae na usikae katika udanganyifu. Maanake wengi pia unaweza sema hapa, waweza sema nikiwa na uchafu. Ya wengi wakiishi katika uchafu. Lakini anakiri kwamba, angalia kwa kinywa anakiri kwamba naamini damu. Na anasema macho yake yanaangalia nini? Macho yake yanaangalia damu. Watu wengi husema hivi, nimeokoka kweli kwa damu ya Kristo nimehesabiwa haki. Nimeokoka kwa damu ya Kristo nimehesabika mtakatifu. Nimeokoka kwa damu ya Kristo nimepata ondoleo la dhambi. Nimeokoka kwa damu ya Kristo nimehesabiwa haki. Haya yote ni kweli kwa sababu yako kwa maandiko, na Kristo apewe sifa kwa hayo. Lakini shida itakuwa hapa katika moyo. Hapa katika moyo, katika huu moyo, kama uko kwa uchafu, uko kwa uadui, uko kwa usherati, uko kwa uzinzi, uko kwa masengenyo, huu ni uchafu. Wengi wanasema haya yaliyo ndani hayajalishi. Hapana, yalijalisha katika neno. Yalijalisha katika neno kwa sababu Mungu alikuwa anawaambia wakae ndani, wasitoke nje. Ina maana hawafai watoke kwa ulimwengu, wanafaa wabaki ndani ya nyumba zao, ndani ya safina, wabaki ndani ya imani, wasitoke nje. Hapana, wasiende nje ya imani.
Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, samahani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni kukaa katika damu, ile kazi ambayo damu ilitufanyia. Damu haikutuosha tukae kwa usherati. Kwa chumba hichi kama wangekuwa wanafanya uasherati, basi neno la Mungu lingewakatalia nje, kwa sababu usherati ni mojawapo ya chachu ambayo tumeona kwa Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza mstari pia wa 7. Haikupaswa ipatikane ndani. Uasherati tukaona kwa Waefeso 5 mstari wa 3. Usitajwe, usitajwe, si eti hata usifanywe, usitajwe. Yaani chachu yoyote isipatikane ndani. Hii inakuwa chachu hii. Hii. Si mimi naamini damu. Si ni damu. Si Mungu alisema akiona damu. Mungu akisema tu akiona damu, alisema pia watu wakae ndani ya damu. Hapo shetani anaziba. Mungu hakusema tu, Mungu alisema akiona damu atapita. Yes. Pia watu wakae ndani ya damu, wakae ndani ya nyumba zao. Tumesoma Kutoka 12 mstari wa 22. Damu iwekwe katika kizingiti na iwekwe katika mimo miwili. Alafu anaambiwa wasitoke nje. Kweli ni watakatifu, wanafaa wakae ndani ya utakatifu. Kweli ni wenye haki, wanafaa wakae ndani ya haki. Kweli wamepata ondoleo la dhambi, wanafaa wakae ndani ya ondoleo la dhambi. Kweli ni wasafi, wanafaa watembee katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna kitu kama mimi naamini damu na niko kwa usherati. Huyu mtu amekataliwa. Acha tuangalie kitabu cha, nishasikia watu wakisema ni damu tu, ni damu, haijalishi huku ndani, ni damu. Hii si kweli. Haya ni mahubiri ya ibilisi shetani, kweli kabisa. Haya, huu ni uongo kabisa kutoka kwa ibilisi shetani. Manake Mungu anasema nini? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Hili ni kanisa la Wagalatia. Hili ni kanisa, sawa? Tutaandika vipi? Acha tuandike hapa. Hili kanisa ni la Wagalatia. Tuandike na nyekundu. Hili ni kanisa la Wagalatia. Sawa. Wagalatia kweli ni watakatifu. Wagalatia kweli wamepata ondoleo la dhambi. Wagalatia kweli wamepata haki. Lakini kuna kitu hapa Mungu anataka tuone. Wako ndani ya nyumba kweli, moyo wao kweli uko na damu, lakini wanaambiwa nini kuhusiana na nje? Je, wanapaswa watoke nje waishi maisha ya kimwili ama wabaki katika damu? Je, wakitoka waishi maisha ya kimwili? Je, wakiwa katika nyumba kama hii wawe kwa usherati, wawe kwa uzinzi, wawe kwa masengenyo, kiburi, faraka, majibizano, matusi, wakiwa kwa hii, je, bado watahesabiwa wako ndani ya mzabibu ama watakatwa watupiliwe kwa moto? Bado watahesabiwa damu ama Mungu atawatoa? Kama venye tumesoma hapa. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati. Uasherati ndani yake kuna usherati, ndani yake kuna uzinzi, uchafu. Uchafu kuna dhambi kadha za wakadha, kama uko hata katika kitu inaitwa masturbation, huo ni uchafu. Ufisadi, kama biashara zako ni za magendo. Je, niko kwa damu, nasema damu, na niko kwa usherati, nasema damu, na niko kwa uchafu, nasema damu, na niko kwa ufisadi, nasema damu, na niko kuabudu sanamu, nasema damu na naenda kwa waganga, niko kwa uchawi, nasema damu na niko na uadui, kutosamehe ndani ya moyo. Ili usamehewe, Kristo alisema lazima usamehe. Ili Mungu atusamehe, lazima pia sisi tusamehe. Nitakuwa mfarisayo kama sitaki kusamehe na nataka Mungu anisamehe. Hapana. Uadui. Je, niko hapa ndani ya hiki chumba alafu nasema mimi naamini damu na niko na uadui. Uadui iko hapa. Haitawezekana. Uadui, ugomvi, wivu. Niko ndani ya damu nasema niko na wivu, bado naendelea na wivu, nasema Mungu ataangalia damu atapita. Mungu hatapita. Hasira ndani ya moyo, Fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi. Niko katika ushirika ama kanisa, naamini nimeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, lakini bado nalewa, niko na ulevi. Alafu naamini mwangamizi atapita, hasira ya Mungu itapita, hasira ya Mungu itapita, na haitanipata. Hii ni kweli, si kweli? Tuendelee. Hiyo si kweli kabisa. Usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo, nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema nikiona damu nitapita. Nikiona damu nitapita. Yes. Lakini kama uko kwa haya, bado Mungu anasema hautaurithi ufalme wa Mungu. Katika hautarithi ufalme wa Kristo, tumeona katika Efeso 5, hautarithi ufalme wa Kristo na Mungu. Basi ndani ya ufalme wa Mungu kuna uzima wa milele. Mungu anasema haitakuwa sehemu yako, haitakuwa sehemu yangu. Hatutarithi uzima wa milele pia, maana uzima wa milele pia uko katika urithi wa Mungu. Mungu akisema hautarithi, inamaanisha hata uzima wa milele hatutaurithi. So tusibaki hapa kusema Mungu anaangalia damu, hata huku ndani nikiwa kwa usherati bado ningeishi. Haungeishi, ungetolewa. Vile Yesu anasema tawi lisipozaa hukatwa, hukatwa na kutupwa, linatolewa na linatupwa. Apewe sifa Yesu Kristo. So hii ni tahadhari kubwa sana, hii ni toba kubwa sana Mungu anataka tufanye katika mioyo yetu. Wala ambao kweli wanafikiria wanaweza kumfunga Mungu kwa neno lake. Damu, Mungu amesema damu. Mungu hakusema damu tu. Alisema kweli damu iwe katika mimo ya milango na kizingiti, na pia Mungu akasema watu wakae ndani ya damu. Na Mungu akasema pia chachu haifai kuwa. So tumeona watu wengi wanasema damu, damu. Kuna masharti mengine. Nisitumie damu ya Kristo kama mwavuli wa kufanya uovu. Kuna watu wanatumia hivyo, shetani anataka tutumie hivyo. Angalia Marko, Mark 7 verse 6. Watu wengi wanatumia damu ya Yesu. Tunatumia hii damu kama mwavuli. Tunataka kutumia damu kama mwavuli. Niko chini ya damu ya Yesu Kristo, lakini niko chini ya damu kweli, lakini nataka niendelee na usherati, uzinzi, masengenyo, kiburi, hasira, faraka, ulevi, uchafu, uadui, vurugu, na nasema niko kwa damu. Mungu amesema damu. Hapana, Mungu amesema zaidi ya damu, kukaa ndani ya damu. Nisitumie damu kama mwavuli. Watu wengi wanatumia damu kama mwavuli. Nisitumie kama hii damu ya Kristo kama mwavuli wa kufinika uchafu, wa kufinika maovu. Ya, watu wengi wanafungiwa hapa na shetani. Usitumie hivyo. Yesu akajibu, Nabii Isaia alisema ukweli alipotabiri juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ya Yesu anasema naweza muheshimu kwa moyo, samani, naweza muheshimu kwa mdomo. Damu. Mungu anaangalia damu tu peke yake. Na wahubiri pia wanapigwa chenga na shetani wakisema Mungu alisema damu, when I see the blood I will pass over. Lakini Mungu anasema pia nikiona usherati nitakukata, nikiona uzinzi ni chachu utakataliwa mbali. Ya Mungu anaangalia hizi pia, lakini hatutaki tuangalie haya. Yesu anasema kuna kizazi ambacho kitajificha kwa watamkiri na hata watamheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Hii ni kutumia damu ya Yesu kama mwavuli wa kufinika uovu. Ndio huyu atakuwa anatumia hii nyumba ama damu ya Yesu Kristo, anaitumia damu ya Yesu Kristo kama mwavuli wa kufanya usherati. Natumia damu ya Yesu Kristo kutumia kama mwavuli ya kufanya uzinzi. Natumia damu ya Yesu Kristo kama mwavuli kufanya ulevi. Hapana, hii nyumba, mtu huyu yuko chini ya hasira ya Mungu.
Huyu mtu hajaokolewa kwa hasira ya Mungu, bado atatolewa. Tawi ukatwa na kutupwa. Huyu mtu atakatwa na kutupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ya, angalia Kutoka tafadhali.